الحمد لله الذي جعل لهذه الدنيا نهاية وجعل طاعته لأهل ولائه وقاية وحماية وألهم من اصطفاه من خلقه للهداية، والصلاة والسلام على أمير أهل الاستقامة وزعيم أهل الزعامة وإمام أهل الإمامة وشفيع الخلق في يوم القيامة، سيدنا ونبينا وإمامنا وشفيعنا ومولانا محمد الذي جعله مولاه لهذه الأمة إماما، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا ينتسبون إلى جنب الله تعالى سجدا وقياما، كانوا إذا مروا باللغو مروا كراما، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، كانوا يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما، ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم القيامة. أما بعد، أيها المؤمنون الأفاضل، أوصيكم ونفسي الحقيرة المذنبة بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله مولانا يقول ولبئس مثوى المتكبرين. Ndugu Waislamu, la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuchagua sisi na wenzetu walio katika misikiti mingine kuitika wito wake wa salati aljumaa. Ametuita Mola wetu tuje kusali aljumaa na tuziwache shughuli na kazi zetu, alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharul bay'. Na sie tumeitika wito huo, tumewacha kazi zetu na biashara zetu na mambo yetu, tumekuja kumuitika Mola wetu. Tunamshukuru kutuwezesha hayo. Hatukuja hapa kwa sababu ya hila wala quwwa, fala haula lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aliyetufikisha hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepasa kumshukuru kwa neema ya kutuleta hapa. Kadhalika ni kumwombea rehma na amani sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shafi'una yawm al-qiyama, mwanadamu kamil ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua kwanza kuiongoza hii dunia na pili kwenda kutuombea sisi watu wake siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amshushie kwa wingi rehma na amani pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na wanaomfuata kwenye kheri mpaka siku ya Kiyama. Ikhwani, leo tunataka tuseme kidogo ya kwamba ulimwengu na maisha ya ulimwengu yatakwisha, dunia itamalizika, na siye tunokaa katika hii dunia tutamalizika, na hakuna atakayebakia. Watu hivi sasa utaona ukitazama suluki zao na asalibi za maisha yao, utadhani hawana taarifa kwamba ulimwengu utakwisha, utadhani hawajui kwamba na wao watakwisha. Lakini hakika ulimwengu una mwisho na maisha yetu pia yana mwisho. Hii ni taarifa ya hakika iliyoletwa na mwenyewe aliyoyaumba maisha na aliyeumba ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetutaarifu kwamba maisha yatakwisha na watu pia watamalizika. Kwenye taarifa yake anasema tena kwa lugha isiyohitaji taawil, yaqulu alhaqqu tabaraka wa ta'ala, kullu shay'in haliku, kullu shay'in haliku illa wajhahu.
Lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Hadhihi al-ayatu sharifa wama dhahaha in dallat ala shay'in innama tadullu ala nihayati dunya. Ndugu Waislamu, aya hii niloisoma hapa na zinazofanana na aya hii zinatueleza wazi ulimwengu utakwisha, na siye tuliomo pia tutakwisha. Huu ndio ufunguzi wa khutba yangu hii ya leo. Nimeifungua kwa kuwakumbusha tutakwisha. Tutakwisha sote, hakuna atakayesalimika ndugu Waislamu, ila atakwisha. Ilikuwa kama kuna ambaye ana haki ya kutokumalizika na aendelee kuwepo, ilikuwa haki hii iwepo mikononi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairi khalqillahi ala al-itlaq, ndiyo mbora wa viumbe wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye amezikwa. Ikiwa alizikwa Mtume, na wewe unasubiri kuzikwa. Maladhi yani hadha, ndiyo nini kueleza hivi? Nawaomba nyote mlioko msikitini hivi sasa, miongoni mwa kina baba pamoja na kina mama, kwa tofauti ya daraja zenu, kwa tofauti ya ilmu zenu, kwa tofauti ya hadhi zenu na mamlaka yenu, muanze kujisafisha kuwa waswafi, kwa sababu karibu mnakwisha. Karibu kila mtu hapa atamalizika, na jicho la fikra linasema si muda mrefu wa kumalizika. Taamal alwujuda bi'aini fikrin tara dunya daniyata kalkhayali wa kullu alkainati ghadan satafna wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali ma baina ghambati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu ta'ala min halin ila hali. Tunasubiri kumalizika. Tahadhari ndugu yangu Muislamu, tahadhari. Uende ukamwambie na mkeo atahadhari, kwa hisani yako kawaambie na watoto wako watahadhari, kwa sababu karibu tufike tunakokwenda. Tusifike mbele ya Mungu tukiwa wachafu. Mwenyezi Mungu hataki uchafu na hawataki wachafu. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiban. Mungu ni mzuri, Mola wetu mzuri sana. Mwenyezi Mungu ni msafi, hataki na hakubali, hapokei isipokuwa walio wasafi. Uchafu umetuzidi, tumekuwa wachafu kupita kiasi. Toka ule uchafu hisia, sasa imekuwa mpaka toka maanawi tumefika mpaka kwenye machafu hisia, na imefikia pahala hakuna aibu tena. Aibu ya kwamba hili ninalofanya ni chafu imefika hadi yale machafu sasa wachambali yanafanywa, yanatangazwa hadharani, yale machafu yananadiwa peupe kabisa fil qanawati wal idhaati alalam. Kila mtu sasa ukifungua vyombo kinachotangazwa ni machafu. Tahadharini, anza mwenyewe, jitizame namna ya usafi ulionao, utabaini kwamba we mchafu. Anza kujisafisha, jisafishe sasa, kwa sababu innal wafata sataatikum baghtatan biduni risalatin wala rasulin. Kifo kitakuijieni ghafla, ndugu Waislamu, kitakujieni bila ya taarifa, na kikukuta mchafu ndiyo umekwisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki machafu. Zamani, wakati wa nyuma kidogo, yalikuwa yanafanywa madhambi, na sote hapa tumefanya madhambi, hakuna ambaye hajafanya dhambi. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kullu ibni adama khata'un, kullu ibni adam khata' wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kauli hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inaeleza wazi sote tuna makosa. Kila binadamu hukosea na hakuna asiyekosea, lakini wakoseaji wazuri ni wale wanaorejea baada ya kukosea. Tabaan, yanafanywa makosa siku za zamani, hata wazee wetu walikosea kosea, ni wanadamu, lakini ilikuwa ukoseaji ndani yake una mambo mawili. La kwanza ni haya, watu walikuwa nayo haya, hapendi kuonwa akiwa mchafu, hapendi kuonwa akiwa mkosefu, walhamdulillah. La pili, kanu yubadiruna ila taubati fauran ba'da al-ma'siyah. Wenzetu ilikuwa baada ya machafu na makosa upesi wanakimbilia kwenye kurudi kwa kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Asbaha almunkara ma'rufan walmunkaru ma'rufan. Tumefika pahali ndugu Waislamu, yale mema yamekuwa ndo maovu na maovu ndo mnayaona mema, na karibu kwisha, karibia tunakwisha, na hali ndo hiyo, hali ya kuyaona mazuri ndo mabaya na mabaya ndiyo mazuri. Jisafisheni, ulimwengu unaendea mwisho. Sasa haya maasi yako anwaa, maasi ni tabakat, maasi ni darakat, maasi ni namna nyingi. Kuna yale maasi ukifanya utajidhuru, utadhuru maisha yako, utaidhuru heshima yako, utadhuru riziki zako, hata riziki zitakuwa ngumu. Allah anasema innal abda la yuhramu rizqa bidhambi yusibu, ananyimwa mtu riziki yake kwa madhambi anayofanya. Hii hali ni hiyo, lakini kuna madhambi ambayo madhambi hayo yalipotendwa na watu, Allah subhanahu wa ta'ala hakuubakisha huo umma, aliupoteza na kuuzamisha umma mzima. Leo maasi hayo yamekuwa sio aibu tena, hutangazwa hadharani na wanaoyafanya tukakaa nao mitaani. Ala wa hiya maasiyatu liwat, ni maasi ya kuendeana wanamume kwa wanamume, mwanamume akapata shahwa na hawa ya kumtamani mwanamume mwenziwe, hakadha mwanamke akamtamani mwanamke mwenziwe. Hili jambo hili, hadha akbahu wa ashna'u min azina. Uzinifu ni kosa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema azina jarima yahtazu biha arshu rahmani ghadaba. Uzinifu ni kosa, likifanywa na mtu mmoja tu, kosa la uzinzi, inatikisika arshi ya Mwenyezi Mungu namna alivyokasirika, akizini mmoja tu hapa. Fama balukum lau zanaitum jami'an, hali ikoje kama watu wote mkikubaliana muwe wazinifu? Waliyadhu billahi taala. Mwenyezi Mungu atustiri sote hapa. Lau arshi ya Mungu inatikisika kwa uzinzi aliyoufanya mmoja tu, ikoje hali wakizini watu wote? Na zina imekuwa kama maji ya kunywa. Usipompata mzinifu leo nyumba hii, usijali, utampata nyumba inayofuata. Kama hayumo nyumbani mwako, usijali, nyumba ya jirani yuko. Wazinzi wameenea fi kila kulli shawari, wazinifu wamejaa. Uzinifu ni jambo baya baya mno. Etizama, atakaye kusaidia kufanikisha maasi ya zina walau bishatri kalima, naye anapata dhambi sawa na wewe ulivyokwenda kuzini. Mmoja tu akikusaidia ili ufanikishe zina yako bishatri kalima, kwa nusu neno, usiende kufanya naye, anakusaidia ukafanye wewe kwa nusu neno. Kama neno lenyewe zini bwana, asikwambie zini, akwambie zi, na wewe ukamuelewa kwamba hii zi maana yake ni kazini. Ukitekeleza ushauri huo, huyu aliyesema zi naye ana madhambi sawa na yule ukwenda kuzini. Ndugu Waislamu, kitendo hiki cha wanadamu kuendeana wao kwa wao, wachilia mbali sio cha kidini, wacha mbali sio cha Kiislamu, ni kitendo cha zaidi ya unyama. Wanaofanya haya wameshuka daraja yao min martabati linsaniyati ila martabati lhayawaniya, wameshuka katika daraja ya wanyama, bali wanyama ni bora kushinda wao. Hatujawaona wanyama wanafanya liwati. Hujawahi kumuona jogoo amemparamia jogoo mwenziwe. Hujawahi kumuona mbuzi amemfuata beberu mwenzake. Hujawahi kuona hayo kwa wanyama. Hayo yamefanywa na mwanadamu. Utakujaona mwanadamu kashuka hadhi yake maskini hadi amekuwa zaidi ya wanyama kwa ubaya. Na mwanadamu ana karamu yake. Lilinsani karamuhu yakulu rabbuna walakad karramna bani adam. Karramna an aina akramiyatuna ya ahbabi, karamu yetu iko wapi? Ikiwa hali ndo hii, utukufu aliotupa Mungu sisi wanadamu uko wapi? Walakad karramna bani adam wahmalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Sisi machoni pa Mungu sie ni viumbe wake watukufu. Sisi tumejishusha sasa hivi, imekuwa sio tu watukufu, si tumefika kuwa waovu kushinda wanyama, kushinda wanyama. Ndugu Waislamu, kama nilivyoeleza, hii dhambi ya liwati imefika mahala pabaya mno.
Limekuwa sio tatizo mitaani. Ngoja nikwambieni neno hapa, sikulisema mahala pengine, ila nalisema hapa. Mwezi mmoja uliopita kabla ya huu, mimi nilihama mtaa. Kuna mtaa nilikuwa nakaa mwezi mmoja uliopita, nimeuhama kwa sababu mtaa ule yupo kijana, watu wote wa mtaani wanamjua na wanamwita jina la shoga. Yaani tunakaa naye mtaa mmoja, naye hupita, na hasa akapita pale nikahapo mimi, akapita kumtolea salamu, Shekhe salamu aleikum, kwa sauti mpaka anasema huyu amekuwa ngamia, sijui sauti ya rasdi, sijui sika, sijui bayati na huandi, fala haula wala quwwata illa billah. Lazima apite kunisalimia. Namwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma hadi, ya Rabbi muongoze huyu. Lakini kachukua wirdi, lazima apite kwangu. Nimehama ule mtaa, nimeukimbia, na namuomba Mwenyezi Mungu ule mtaa nilohamia asije. Nyinyi mnakaa na hao waitwao mashoga mtaa mmoja, wala hamjali kitu, hamjali chochote. Mnajua taarifa ya Mtume aloisema, idha nazala albalau ya ummu salih wa talih, balaa likija, akishakasirika Mwenyezi Mungu Mola wetu akaamua kushusha balaa, hata kama ulikuwa pale mahali wali wa Mungu upo, balaa halitokuchagua. Balaa linachukua wema na waovu. Mkikaa na mashoga mtaa mmoja, na wallahi wengine ni watoto wenu. Kuna watu mnaswali hapa na unajua mwanangu shoga, hatuna mustalahi mwingine, ndo tuloupokea kwa sasa, wanaitwa mashoga. Mashoga, subhanallah. Unakaa mwanao shoga, jirani yako shoga, mtoto wa ndugu yako shoga, na unajua na wala hujali. Unasema hamna neno, mie ni mtukufu, mie nakwenda nkiswali, mimi nasoma Qur'ani. Idha nazala albala'u ya ummu salih wa talih, siku Mungu akichukia we na Qur'ani yako hutoachwa, utachukuliwa na we na balaa kama hilo. Limefika mahala pabaya jambo hili. Hebu tumsikilize Mtume anavyoliongelea jambo hili, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin. La'ana Allah. Mtume kazitangaza laana waziwazi, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala yule mwenye kufanya matendo ya watu wa Luti, amelaaniwa. Kwa hiyo ukiwa unakaa nyumbani kwako unaye kijana kama huyo, ama anafanya au anafanyiwa, huyu kijana wako imma fa'il wa imma almaf'ul, sawasi, ujue unakaa nyumbani kwako na mtu analana. Kama ni mtaani, mtaani kwenu kuna lana. Kama ni levo ya mkoa, mkoani kwenu mmelaniwa. Kama ni levo ya nchi, nchi nzima ina lana. Mtume amelaani wanaofanya kitendo kama hichi, na sasa tunao majumbani. Mtume anasema tena tena hapa kwa kutangaza adhabu, anasema idha wajadtum man ya'malu amala qaumi lutin faqtulu lfa'ila wal maf'ula bihi. Hii ndio adhabu Mtume kaona ndio adhabu sawa. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuiona adhabu muwafaq kwa wanaofanya matendo haya isipokuwa kifo. Wanakhtilafiana wanawachuoni tu fi kaifiyatil qatli, auliwe vipi huyo, lakini wanawafikiana ya kwamba adhabu ya kitendo hichi ni kifo. Na kifo hichi anauliwa nani? Alfa'il wal maf'ulu bihi, anauliwa mfanyaji na mfanywaji, yule anofanya kuwafanya wenziwe na yule anayefanywa, wote kwa lugha ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, adhabu yao ni kifo. Jambo kama hili ambalo Mtume kalitangazia kifo liko majumbani kwetu, na mimi nimeona ajabu, wako watu wa dunia hii wamelifanya kuwa ni haki min huquqi linsan, miongoni mwa haki za kibinadamu ni kuwepo watu wanaofanya na kufanywa tendo hili, na linapiganiwa ajabu, linapiganiwa sana. Niliwahi kusema kwenye mimbari hii na leo narudia. Wakati fulani nilisafiri nikaenda Namibia. Iko nchi inaitwa Namibia, mji mkuu unaitwa Windhoek. Kule Namibia wanaopajua mji mkuu kuna mahala panaitwa Smart Area. Nikafikia hapo. Hoteli nilofikia Namibia, ukishaingia unapewa kitabu kwa ajili ya kuchagua huduma zilizomo, alafu utatia vema, utatia sahihi zile huduma gani unataka upewe. Miongoni mwa huduma zilizomo hotelini humo ni pamoja na mashoga. Yaani ukitia saini pale kwa mashoga, ikifika saa 4 utagongewa mlango, Watakuja vijana 7, 8, alafu utachagua yule ambaye kwamba utamtaka. Ukitaka wawili, watatu, wanne, subhanallah, utakabidhiwa uingie nao huko. Ni jambo dunia imelipokea. Msilipokee nyewe Waislamu, iachieni dunia. Waislamu liwacheni, muiachie dunia. Falastum ahla dunia innakum ahla al-akhirah. Nyinyi ni watu wa kujiandaa na akhera, nyinyi si watu wa duniani. Duniani mnapita tu. Msighurike mkiona wazungu wameona jambo hili linafaa. Msidhurike mkiona baadhi ya matajiri. Kuna baadhi mpaka ya matajiri huwalipa vijana wakawafanyie neno kama hili. Usighurike. Tumekuja duniani mmoja mmoja, na wallahi tutarudi mmoja mmoja. Ulidta wahidan farida wa yawma wafatika satamutu faridan wahida wa satudfanu wahidan farida in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Ulipozaliwa umezaliwa peke yako, na ukifa utakufa peke yako, na kuzikwa utazikwa peke yako. Hawa unaowaiga kwenye machafu haya, wallahi utawaacha duniani na hawatokusaidia kitu. Haya machafu yapigwe vita. Kila mwenye nafasi na uwezo kwa nafasi yake apige vita machafu haya. Walimu mashuleni, tahadharini. Kuna wakati imeonekana huko mashuleni kwenu kuna kuwa ndio mamba ya jambo hili kupatikana, hasa kwenye shule za bweni, shule za mabweni ambako wanalazwa wanamume watupu vijana, wengine vijana wa kike peke yao. Halafu uangalizi ukiwa sio mzuri, wale wale vijana wa kiume pale shule wanauanzisha mubtada wa baada fataratin yasira itakuja habari ya mubtada. Fattaqullaha ya ahbabi inna lihadhihi dunya nihaya, ulimwengu una mwisho na mwisho wake ni kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akakulipeni kwa dogo na kubwa mlilolifanya. Msiridhike, msikubali machafu ya ulawiti yakaenea kwenye mitaa yenu, msikubali. Mkimuona mtu mkamjua yuko mtaani, unganeni mtaa mzima. Ana aqulu lakum litaalamu, unganeni mtaa mzima baina ya Waislamu hata na Wakristo, mumfuate, mwambie awache kitendo hichi ayana bayana, hataki, pambaneni aondoke huo mtaa. Na kwa bahati nzuri hata serikali zetu hizi bado haziridhii mambo namna kama hiyo. Tanzania haitaki, kupitia rais wetu, mufti wetu kashasema hataki, hata Wakristo hawataki. Hasa hatujajua madhhabi haya, madhhabi ya kutoka wapi? Wenye dini zingine hawataki, sisi Waislamu hawataki. Waondosheni kwenye mitaa yenu, na Mwenyezi Mungu atupe usalama. Ulimwengu unaendea mwisho, tujisafishe ili turudi kwa Mola wetu tukiwa wasafi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadin fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فتوبوا إلى الله توبة نصوحا لعلكم تفلحون. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموجودات من ظلمة العدم بنور الإيجاد، وجعلها دليلا على وحدانيته لذوي البصائر إلى يوم المعاد، وشرع شرعا اختاره لنفسه، وأنزل به كتابه، وأرسل به سيد العباد، فأوضح لنا محجته وقال هذه سبيل الرشاد. صلى الله وسلم عليه صلاة زكية بلا نفاد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي.